Leo tuna kipindi chetu kipya ambacho kinaitwa Mimi na Manyoni. Kipindi hiki tutakuwa tukikuletea habari za kimaendeleo zaidi, habari za uchumi, lakini pia biashara pamoja na elimu na afya. Katika kipindi cha leo nadhani tutapita katika kiwanda chetu kipya kabisa ambapo kinapatikana katika ofisi za TFSA. Nadhani wengi watapata tabu kujua TFSA ni nini, lakini maelezo zaidi baada ya kuingia ndani tutakueleza ni nini zaidi.
Mimi kwa kifupi naitwa Juma Mchafu, ni meneja misitu wilaya ya Manyoni. Kwa hiyo hapa tunafanya kazi za aina mbili, tunafanya kazi za misitu, vile vile tunafanya kazi za kuzalisha asali. Kwa leo nitawapeleka moja kwa moja kwamba asali tunayozalisha hapa inatoka kwenye mashamba yetu. Tuna mashamba 13 ambayo yako katika misitu mitatu ya hifadhi. Moja huko katika msitu wa hifadhi ya nyuki ya Gondi, na msitu wa pili uko msitu wa hifadhi ya misitu Kilinga, na watatu msitu wa Msemembo, na maeneo mengine ya wazi ambako tumetundika hiyo mizinga ya nyuki. Lakini tuna idadi ya mizinga ipatayo 956 ambayo iko kwenye mashamba hayo ambayo nimeyataja. Lakini na hayo mashamba ndio yatatupelekea kuona tumezalisha nini kwa msimu huu na tunafanya shughuli gani hapa.
Ndugu mtazamaji, hapa sasa tupo kwenye hatua ya kwanza ya kusafisha mizinga. Na mzinga tunapopokea kutoka site au kutoka kwa fundi, kabla hatujausaiti, hatujautundika, lazima tunausafisha uwe safi, na tuna bait, tuna kitu tunaweka nta kwenye yale masega. Kwa mfano sega kama ila hapa katikati hapa tunaweka nta ili kumvutia nyuki aje kuingia kwenye huo mzinga. Kwa sasa hapa tunaonyesha zoezi la kusafisha mizinga. Tukishamaliza kuisafisha sasa, ikishakuwa safi, tukijiridhisha kwamba mzinga uko safi na tumeweka nta ya kutosha kwamba nyuki wataingia, ile nta itawavutia kwa harufu waingie kwenye mzinga wetu. Sasa ndio tunaenda kuutundika. Kwa hiyo linaloendelea hapa la kusafisha mzinga wa vihunzi. Nilisema mwanzoni tuna mzinga wa vihunzi kama hii, lakini tuna mizinga yenye frame ya aina hii tunaita commercial beehives. Zote hizi ni commercial, lakini huu ni top bar, huu ni frame. Zote zinafanya kazi hiyo hiyo. Lazima isafishwe, mzinga uwe safi ili kwa ajili ya kutundikwa sasa, ili nyuki waingie kwa ajili ya kuzalishia asali yetu safi.
Asante ndugu mtaalam, nadhani umetueleza kwa kirefu sana kwamba unasafisha mizinga na unaweza kutofautisha.
Ndio.
Kuna watu wanadhani kwamba nyuki anapenda vitu vichafu vichafu. Sasa sijaelewa ni kwa nini nyie mnasafisha badala ya kuacha uchafu ili uweze kumvutia nzi. Labda anaweza akatusaidia na mtaalamu mwingine hapa, kwa nini hii mizinga inasafishwa? Maana hii tunasema wote huku mnajua kazi ya site. Kwa nini mizinga inasafishwa?
Kitaalamu mizinga inasafishwa ili nyuki akiingia aweze kufanya kazi yake akiwa hana shida, sababu nyuki hapendi shida. Mara wanapoingia wadudu waharibifu kwenye mzinga kama siafu, kuna simizi, nyegere, ni wadudu waharibifu wa nyuki. Kwa hiyo nyuki kama nyuki hapendi usumbufu. Kwa hiyo nyuki anapenda akiingia kwenye mzinga akute mzinga ni msafi, kwa sababu ndio nyumba yake ya kuishi na ndiko anapofanyia kazi zake. Pale tu mzinga unapoingiliwa na mdudu mharibifu yoyote, unakuta kundi la nyuki linahama, tunabaki bila kundi. Kwa hiyo ili tuweze kuzalisha asali ambayo ni bora, yenye usafi na ambayo haina takataka yoyote, inatakiwa tusafishe mizinga ili kuhakikisha makundi yetu hayahami.
Na cha kuongezea hapo, ndugu mtazamaji, nyuki hapendi uchafu. Cha kwanza, uvumi kwamba nyuki anapenda vitu vichafu sio kweli. Nyuki hapendi uchafu. Na ili asali yetu iwe nzuri, iwe kwa kiwango kizuri, lazima tuhakikishe mzinga ni msafi na nyuki anapoingia, kwa sababu yeye tabia yake hapendi uchafu, atengeneze asali ambayo safi. Kwa asali ambayo tunaizalisha hapa ni ya kiwango kizuri, safi, kwa sababu mizinga inaweza kusafishwa tangu mwanzo, inasafishwa ikiwa safi ndio inasaitiwa sasa ili nyuki aingie. Nyuki kuta mzinga msafi, anafanya kazi kwa kujiamini, anatunza asali yake vizuri katika hali ya usafi. Hata tunapokuja kuivuna sasa inakuwa katika kiwango kizuri cha usafi. Ndio maana tunasafisha kwanza kabla ya kutundika huko kwenye miti.
Tunaendelea na survey yetu, lakini pia tunaendelea na kipindi chetu kizuri kabisa. Safari hii tumesogea kiwandani. Leo lazima tupate ile nyuki ama ile asali ambayo tunaiona ni piwa, lakini ni asali ambayo inatengenezwa katika mazingira gani? Kama utavutiwa basi utasogea huku TFS, nadhani watakuwa wanauza, lakini sina hakika. Maelezo tutapata kwa manager. Manager atatueleza kwa sababu namuona miguuni tayari amebadilisha. Sasa sijajua kama hapa tutahitajika kuingia kwa utaratibu upi. Manager, tunaomba maelekezo utaratibu wa kuingia ndani.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kifupi tunakaribisha kwenye hili jengo letu la kuchakata asali. Sasa utaratibu kwenye hili jengo unavyoingia, lazima tuvue viatu vyetu. Tutavikuta viatu vyetu hapo ndani ambavyo kila mtu atavivua, na tunavua kwa sababu viatu tunavyovaa sisi vinakuwa vimekanyaga maeneo tofauti. Kwa hiyo kiwandani ni sehemu ya kuchakata chakula, kwa hiyo lazima tuvae.
Twende.
Karibu kwenye kiwanda chetu. Hapa ni mahali ambapo tunapokelea mzigo ambayo ni asali kwa ajili ya kuchakata, lakini tuna store nyingine ambayo tumeweka kwenye jengo jingine, lakini kwa kuanzia tunaanzia na hii hapa. Sasa mhusika, naomba uchukue ndoo, tunaipeleka kiwandani. Ndugu mtaalamu, hapa tukishafika kwanza lazima tunawe mikono kwenye sinki pale kwa ajili ya usafi. Wote tunanawa mikono pale, naomba tusaidie. Na tunanawa mikono ili usafi, kwa sababu hiki ni chakula, utashika kifungashio, utashika asali, ndio maana tunanawa. Wateja wote wanaoingia kwenye jengo lazima tuoshe mikono kwa ajili ya usalama wa chakula chetu. Basi baada ya zoezi la kunawa mikono, tunaanza asali inapotoka shambani inakuwa iko kwenye masega, tunaianzisha kuichakata kwenye mashine yetu hii hapa. Naomba asali inawekwa hivi ikiwa imepondwa ili iweze kuchakatwa. Sasa asali ikishawekwa kwenye hiki kinu, inapochakatwa utaiona asali inaanza kudondoka hapa chini. Kama utaona hivyo, kuna mtambo unazungusha asali, asali inadondoka kama ilivyo kutoka kwenye masega. Nafikiri wote tunaiona hiyo asali inavyodondoka. Inadondoka taratibu kwa sababu ni nzito, imeanza kuganda. Hii ndo asali inadondoka kama tunavyoiona. Baada ya asali kumwaga kwenye kinu chetu, inavyochuruzika asali hapa yanatoka masega ambayo ni makapi, baadaye tunatengeneza inakuwa ni nta, yanatengeneza kitu kama kinaitwa kama keki. Sasa haya mwisho wake tunatengeneza nta. Na baada ya haya masega kutoka, na maana yakijaa kwenye tenki hili hapa, asali inachuruzika mpaka kwenye hiki kinani chetu. Ili tenki lina chemba nne kama tunavyoona. Hizi ni chujio. Chujio la kwanza ambalo lina nafasi kubwa, chujio la pili, chujio la tatu. Baada ya chujio hili hapa, ina maana asali yetu tayari inakuwa tayari kwa ajili ya kuipeleka kwenye kinu cha kupashia moto. Hapa inatakiwa tuiruhusu asali yetu sasa ili iende kwenye kinu cha kupashia moto. Sasa kabla ya kunani, huwa tunaiwasha mashine yetu.
Naomba iwashe mtaalamu hapo. Na hii inatusaidia kuvuta asali kutoka kwenye tenki hili hapa. Naomba elekezea kwenye tenki hapa ili ionekane tu kidogo. Tenki letu limejaa, lakini naomba fungua. Hii mashine inaturuhusu kuvuta asali kutoka kwenye tenki hapa na kuiweka kwenye chungu kama ambavyo tunaona asali inapita. Asali inaingia kwenye hilo tenki. Ikishaingia kwenye tenki asali kwenye hili tenki, tayari asali hapa tunaipasha joto kidogo ili iwe nyepesi iweze kupita kwenye chujio namba 1 ili ingie kwenye tenki lile pale la kuhifadhia ambalo liko katikati. Sasa ili tenki hili liweze kufanya kazi, kwanza tunacheki mashine hii hapa, mota hii ambayo tunajua kwamba inaruhusu maji. Tunaiwasha hii mashine yetu kama kawaida. Halafu asali kutoka hapa kuingia kwenye tenki hapa inapelekwa kwa upepo. Kwa hiyo kabla ya kupeleka upepo tunawasha hii mashine ili asali yetu iweze kuvuta kutoka hapa kuingia kwenye mashine hii hapa. Lakini unaweza ukawasha hii mashine ili tusikie mgurumo tu, tuone hewa inavyojazwa hapa. Hii ndio tumewasha mashine yetu, utaona kuna hapa ndani unaweza ukaona kitu ambacho kinaendelea baadaye. Utaona wakati tuna nani. Okay. Kwa hiyo hii gesi utaona inapanda mpaka inafika mahali fulani hapa, na gesi ya tenki ile nyingine nayo inaendelea kufanya kazi kwa wakati mmoja. Baada ya kutoka hapa, hii asali yako inatoka hapa kwenye chujio, inapita kwenye chujio hili hapa, hatimaye inapita kwenye chujio lile pale. Ikitoka pale inaingia kwenye tenki la kutuliza asali tayari kwa kuifungasha. Naomba ukishamaliza umejaza upepo wako tayari kwa kuvuta hii mashine ya maji, una pampu ya maji unaizima. Asali yetu ikifika hapa ndipo tunapocheki ubora wa asali. Tunachukua sampuli kupitia mtambo huu hapa, kama kuna sahani naomba na tukachukua au tuende nani. Ukishachukua sampuli yako hapa, unaenda kwenye maabara yetu. Hiyo ndio maabara yetu ambapo tunapima ubora wa asali yetu, tunapima kiwango cha maji na kiwango cha sukari. Sasa sampuli yetu tunaikinga hapa, sawa.
Pressure hujatoa
Sasa unaona kwa nini haitoki asali? Ina maana pressure yetu hapa inazuia asali isitoke. Ili asali yetu itoke, ina maana tutapunguza pressure yetu ili tupate hiyo sampuli yako tayari kwa kuipima. Kwa hiyo unachukua sampuli yako
Hamna sana.
ya, hapa hamna asali. Kwa hiyo asali hapa
Lakini inatosha.
haipo, lakini hii tayari unachukua sampuli unaipeleka kwenye maabara yetu kwa ajili ya kupima kiwango cha maji na sukari. Ikishatoka hapa asali yetu inakuja moja kwa moja. Mimi nafikiri kwenye kupima, naomba mtaalamu wa kupima hapo. Tunapima kiwango cha maji ya asali yetu pamoja na kiwango cha sukari. Tatuambia ni kiwango cha sukari na maji kiasi gani.
Maji 17, sukari 85,
Okay. Kiwango cha maji cha asali yetu ni 17 na kiwango cha sukari ni
83.
83.
Ina maana asali yetu iko vizuri, kwa sababu asali ili iwe bora ni kuanzia kiwango cha maji 17% mpaka 21%. Kwa hiyo tuko kwenye kiwango. Baada ya kutoka hapa, na maana asali yetu tunairuhusu kutoka hapa kuiruhusu ije hapa, kwa sababu tayari tumeshahakikisha kwamba ubora wa asali yetu uko vizuri. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa, ina maana tunataka tuiruhusu asali yetu iende kwa ajili ya kuweka kwenye kifungashio. Na hapa ukiangalia hii geji yetu inaonyesha ina kiasi kikubwa cha hewa. Ina maana tukiruhusu asali kutoka kwenda pale haiwezi kwenda kwa sababu pressure yake ni kubwa. Napo natakiwa tuondoe pressure yake isome zero, ili asali yetu kutoka hapa iwe rahisi kuingia kwenye chupa yetu. Sasa kwenye chupa yetu tumeiseti ile kwenye kilo moja, huwa tunaseti kwenye robo kilo, kilo moja, kilo mbili. Naomba mtaalamu hapo washa mtambo ili tuone tunavyo. Na hapa asali inavutwa kwa kutumia pressure. Tunawasha mashine yetu ya pressure ambayo itaivuta asali yetu kutoka hapa ije kwenye kifungashio hapo. Sasa kwenye kufungasha asali yetu tunaweka, kuna sehemu ambayo ni ya automatic, kuna sehemu ambayo ni manual. Sasa leo tutatumia sehemu ambayo ni manual. Naomba uruhusu tujaze hiyo leo asali yetu. Hiyo ni kilo moja ambayo tumeiseti. Usikinge mkono. Acha mpaka ijae. Hapo tulikuwa tumeseti mashine yetu katika viwango ambavyo ni vya vinavyofanana vya kilo moja moja. Sasa baada ya hapo, hii asali yetu tayari tu inatakiwa tuiweke mfuniko wake, tuiwekee siri. Kwa hiyo au usalama wa chakula. Naomba chupa moja nani? Hapo tunaweka usalama na hiyo nyingine. Na mashine yetu tunayoiona pale mbele ndio ya kuweka usalama wa chakula wa asali yetu. Inawashwa kama ambavyo mtaalamu anawasha. Naomba weka siri. Hiyo siri yetu ina miviringo kama mnavyoiona. Mviringo wa kwanza mdogo, unafuata mkubwa, unafuata mkubwa mpaka wa mwisho, kutegemeana na ukubwa wa chupa yako. Kwa hiyo hii tunatumia mviringo mdogo ule wenye weusi kwa ajili ya kuweka usalama wa chakula wa nani wa asali yetu. Naomba ufungue. Tunataka tuhakikishe kwamba usalama wa chakula ukoje. Hii siri yetu tayari imekamata, imeziba, ina maana tayari hii asali yetu iko salama. Hata ukiinamisha unakuta iko vizuri. Funga nani, weka na hiyo salama nyingine. Tunahakikisha nao usalama wake iko vizuri. Kwa hiyo chupa yetu iko vizuri. Sasa pale ilipowekwa ni mkanda ambao unatupeleka hiyo asali yetu ikafungwe. Hizi chupa zilikuwa zimetengenezwa kwa hii mtambo umetengenezwa kwa ajili ya chupa za mviringo, lakini pale tutaona tu mfano wa kufunga. Fungua nani mashine yako, mtambo wako, ili chupa zitembee. Huyo mtu asubiri pale zile chupa. Ikifika hapa, hapo ni mahali ambapo inatakiwa tufunge chupa zetu kama zingekuwa za mviringo. Kwa hiyo naomba tusaidie kuweka kuonyesha tunafungaje mtambo wetu.
Hapo kuna sehemu ambayo ni ya automatic na kuna sehemu ambayo ni ya manual. Unarekebisha huo mtambo wetu kutegemeana na urefu wa chupa yako. Kama ni fupi, basi utaweka nani, utarekebisha mtambo wako mpaka kwenye size ya hiyo chupa. Nafikiri umeona kinachofanyika eh? Sasa hiyo ameweka ni automatic, ikimaliza kufunga ina nani? Weka maji. Okay. Tayari chupa yetu itakuwa imefungwa kama kawaida. Ukisha hizi tairi zinashika chupa yetu. Ukishafunga chupa yako, ina maana tayari unaitoa. Ilitakiwa hii chupa iende kwenye mashine yetu ya kuweka lebo, lakini kwa sababu hatuna lebo, tutaweka lebo kwa kutumia mkono. Naomba hiyo lebo moja, mbili. Onyesha namna kuweka lebo pale. Ikishatoka hapa inaenda kwenye mahali pa kuweka lebo. Ina maana ingekuwa ya mviringo tungeweka lebo yetu hapo. Ukiweka hapo, weka nani hapo, tunakuwa tayari inazunguka, maana inaruhusu lebo yako iwekwe au utambulisho tunaita. Lakini kwa sababu hatuna lebo ambazo tayari au utambulisho tumeweka kwenye mashine yetu, tumia ile ndogo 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 ndogo, viko vile vidogo ya kilo 1 hivi. Hapo ndio tunaweka hiyo lebo au utambulisho. Baada ya kuweka hicho kitambulisho, ina maana asali yetu iko tayari, inaweza inaenda dukani kwa ajili ya kupeleka sokoni, iko tayari kwa mauzo. Tukishatoka hapa, tunaingia moja kwa moja kwenye duka letu ambako tunaenda kuweka hii asali tayari kwa matumizi. Tuelekee dukani. Hapa ndipo dukani kwetu ambako asali iliyochakatwa kutoka kwenye kiwanda chetu tunaiweka hapa duka ambapo tayari kwa kuiuza, ambapo hapa kila mtu mmoja, mtu yeyote, mtu wa jumla, mtu mmoja mmoja, wa kilo 1, wa kilo 5, kama ambavyo mnaziona hapo juu, anaweza kujipatia haya mahitaji. Kwa hiyo sio lazima ukapita kule kwenye mtambo wetu, unaweza ukaingia kwenye mlango wetu huo hapa wa wateja, ambako utaingia kwenye mlango, huhitaji kuvua viatu kama ambavyo tumevua viatu. Unakuja unajipatia mahitaji yako, ukishamaliza unatoka kwenye mlango huku unaendelea. Kwa hiyo asali yetu hii unaiona inazalishwa hapa katika wilaya ya Manyoni kwenye mashamba ya wakala wa huduma za misitu.
Ndani ya Manyoni. Kipindi chetu cha Mimi na Manyoni, nadhani leo utakuwa umejifunza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni asali ambayo tunaipata hapa hapa kwetu Manyoni. Imeandikwa Natural Semi Arid Honey, ndio hivyo. Imeandikwa kizungu kidogo, labda mwanadada atusomee, maana hii pronunciation hizi zinasumbua. Tusomee kidogo ilivyoandikwa mama.
Natural semi-arid honey.
Asante wale ambao wamezoea kuwaita watu honey. Honey halisi ni hapa ambayo tumeipata leo katika kiwanda chetu ambacho kinapatikana hapa hapa Manyoni. Tukisema Tanzania ya viwanda inawezekana, si ndio mimi? Asante. Wanaendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli kwamba viwanda, na sasa tunatuma salamu sisi wana Manyoni kwamba viwanda sasa imewezekana na tuna kiwanda bora kabisa cha asali, na ni asali ambazo zinapatikana kuanzia lita 5, ndio hivyo, lita 5, 1 na mpaka robo. Wote tunawakaribisha tuje katika kiwanda chetu ambacho kipo hapa hapa Manyoni. Kama unahisi utapotea, basi ukifika roundabout ambayo tunaiona ni kubwa kabisa kuelekea Itigi ama Singida, Unakatisha kama unataka kuingia Manyoni mjini, utakutana na kiwanda ambacho ni bora kabisa. Ukifika mapokezi watakupa maelekezo, lakini kikubwa utanunua asali kwa uzuri kabisa. Inatengenezwa katika mazingira safi kama unavyoona. Hata mimi leo nimependeza tofauti na ambavyo mmenizoea kwa sababu ya mavazi yangu. Leo ukianza kuangalia kuanzia mwanzoni, ni watumishi wa TFS Manyoni na manager akiwepo, lakini pia na vijana wote ambao wako timamu na wageni wetu pia walikuwepo leo, wengine ambao ni vijana wa field ambao wamekuja mazoezini leo. Mpaka tutakapokutana tena, mlikuwa na mimi Gwamaka Mwakanyamale katika kipindi chetu. Tulikuwa na cameraman anaitwa Baba D. Ukimwita Baba D utakuwa hujakosea sana, lakini leo tulikuwa na TFS Manyoni. Kwa pamoja tunasema kwaherini. Asante sana.